Kwa majina ni Kaka James. Shamba hili liko upande wa Pipeline Mbaruku, na lilinunuliwa mwaka wa 1990 na SACCO ambayo inaitwa Nakuru Workers Cooperative Society, na kulingana na documents zote ambazo tuko nazo na ziliwasilishwa kotini, inasemekana ya kwamba pesa zote zililipwa na kwa wakati ambao uliofaa. Pia kuna sale agreement ama maagano ya uuzaji na ununuzi ambayo imeshaandikwa. Documents zote tuko nazo, risiti zote ambazo Bwana Thuo ama Thuo Commercial Agencies alilipwa nazo zimeonyeshwa kotini. Hili judgment ama judgment hii iliweza kutolewa virtually, kwa wanaoelewa Kizungu ni ilitolewa kwa mtandao na ilitolewa tarehe 13, lakini ukiangalia katika program ya koti ilikuwa imesema ya kwamba tutatolewa judgment hii tarehe 14. Hii ni bayana ya kwamba mahakama yetu imetumika kugandamiza familia zaidi ya 1000. Leo tumefika katika ofisi ya gavana, tumejaribu kumfikia, tunaomba ya kwamba gavana atusaidie, tunaomba ya kwamba mama yetu Seneta Keroche, Tabitha Keroche, tunaomba ya kwamba ukaweza kuingilia. Kama CJ wetu ama Chief Justice ataweza kupata mambo haya. Tunaomba haki yetu itendeke. President wetu Daktari William Ruto, tunaomba ya kwamba ukaweza kuingilia kati.
Members, mimi nikiangalia ninaona hii ni barua member ile tulikuwa nazo na nililipa kwanza 85, ikakuja imesema mpaka wakati hata receipt ya survey siko hapa. Survey alisurvey mwenye shamba akiwa wapi? Tukiwa tumefika mahali mpaka tukaingia kwa shamba, pilot ndio hiyo yenye niliingiza mkono ikapigwa muhuri na askari wakiwa wamesimamia tu, alikuwa wapi? Si ni ulaghai huo? Hiyo ni ulaghai ama sio ulaghai? Hiyo ni ulaghai. Sababu mimi vitu vyote tuko navyo vyenye ambavyo vinastahili. Sisi na mambo mengine tunasema tunalia kwa nyinyi wakubwa wetu, na sisi tunawapenda. Mna watoto, tunataka nyinyi mkizaa watoto wakuwe na amani, wasikuwe na laana ya sisi wazazi kwa sababu ya mambo kama haya. Tumenunua kitu kwa njia safi, tunakuja kunyang'anywa kwa sababu mtu huyu ako na pesa, kwa sababu amezaa watoto amesomesha, wengine hatuna watoto tumesomesha. Ni huzuni, ni huzuni kubwa. Sisi tukiwa hivi tunalia, tuko na huzuni kubwa.
Niwaambie kwamba nimereceive petition leo, na hii petition ikiwa nimereceive hivyo, mimi ndio county secretary. Hii petition imefikia governor. Mtupe nafasi, nitachukua contact ya ambaye anawaongoza, tupitie hii petition na mawakili wetu, tupitie hii petition na watu wetu ya mashamba, alafu all the relevant authorities. Wale ambao watu nimeona mmeomba governor, mmeweza kuomba deputy president aingilie, nimeona kwa hizi ambazo mmeandika, we are going to communicate with the relevant authorities. Si ndio? Si mnaweza nitupe hiyo nafasi? Ndio tupitie makaratasi na tuweze kuongea nao ili tuweze kujua kenye inaweza fanyika. Sitakuwa ni mzuri hivyo? So nitawaomba muendelee kupursue maneno kwa amani venye mmefanya. Mtupe nafasi kama serikali tupitie hii na tutaweza kuongea through your leaders. Si hivyo ni sawa?
Madamu Gavana, tunakuomba tafadhali, tafadhali Madamu Gavana, kama uko karibu tukuje tuongeleshwe. Tunafurushwa leo, tunakuomba utaongea na wananchi wako. Tafadhali, tafadhali tunakusihi.
Angalia 85, mimi nikilipa pole pole, barua ndio hii.
Tuothe. Ai. Ndamũthaitha, ndawathaitha Susan.